Unakuta wanafunzi wanakula tu chips kila siku.
Okay.
Yes.
Sasa umeongea vyema sana. Sasa hebu turudi kwanza, kwa sababu umeongelea kitu kinachohusiana na mtaalamu pia anayehusika na elimu ya msingi, na tunajua kabisa watu wanapita kwenye ngazi mbalimbali, ngazi ya elimu ya msingi, elimu ya sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Sasa hebu turudi hapa, jinsi gani utaalamu ambao unaletwa na mtu ambaye yuko kwenye elimu ya msingi ambaye anakuja na sekondari mpaka vyuo vikuu inahitajika kwenye masuala ya food systems.
Utaalamu wake, yani kwanza ule ndo msingi, kama nyumba tunavyosema, isipo msingi usipokuwa imara, nyumba lazima itadondoka.
Lazima itadondoka. Okay.
Kwa hiyo msingi huko huku chini kwenye elimu ya msingi, wale watoto kule Njombe DC wanaenda shule, wanakula nini shuleni?
Okay.
Je, wanakula ugali na maharage kila siku?
Sasa hapo tunakuja kwenye swala zima la kuangalia maisha in a holistic way, kwamba hatuendi mbele tukawa watu wazima bila kuanzia chini. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuongea na mtaalamu wetu wa kutoka LisheLab akiendelea kutupa maelekezo kwamba kitu chochote kiwe bora kinaanzia chini. Kwa hiyo hata ishu ya lishe itatakiwa ianzie chini kwa kupanda juu, ili tuweze kupata watu ambao wako bora katika mazingira yote ya jamii yetu. Ehe, tuendelee. Ninatamani kufahamu mtaalamu wa data, yeye data zinatuinform nini mpaka sasa? Data zinatuinform nini kwenye upande wa lishe, especially kwenye upande wa watoto? Tunaomba tuongee kwenye upande wa watoto, then tuongee kwenye upande wa tunasema zile vulnerable groups ambazo ni mama wanaonyonyesha, wajawazito na pia na wazee. Hebu tuambie yeye anasemaje kwenye data, ili tuweze kuangalia kwenye mfumo mzima huu wa food systems inawezaje kuback up, ili tuwe tuna taarifa sahihi.
Mfano data za upande wa watoto kwenye upande wa udumavu, data zinaonyesha kwamba mikoa mingi sana Tanzania iko juu ya kiwango cha juu cha taifa cha udumavu ambacho ni 30%. Mikoa mingi kama hii ya nyanda za juu kusini yote iko juu ya 30% ambayo ndo cut off ambayo tulikuwa tumejitengenezea kama taifa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inatuambia nini? Inatuambia kwamba yule mtoto leo tunamuona tu ni mtoto, lakini kesho yule ndo mtu mzima wa kesho, yule ndo mume wa kesho, ndo baba wa kesho, ndo kiongozi wa kesho ambaye tunategemea akatufanyia mabadiliko kwenye miundombinu yetu, akatufanyia mabadiliko kwenye elimu yetu. Kwa hiyo yule mtoto kama huku chini kabisa hakuweza kupata ile lishe nzuri, akapata huo utapiamlo kwa kiwango hichi tunachokiona, ina maana watoto watatu mpaka wanne kwenye kila watoto 10 tunasema wamedumaa.
Oh.
Lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya vyakula vya watoto kwenye, tunasema mtoto ananyonyeshwa maziwa ya mama tu kwa miezi 6. Ikishafika miezi 6 watoto wanaanza kupewa vyakula vya nyongeza. Lakini kuna vyakula gani vya nyongeza ambavyo watoto wanapewa? Ni changamoto kubwa sana kwa Tanzania. Data zinaonyesha watoto wanakunywaga uji tu. Uji asubuhi, uji mchana, uji jioni. Yaani chakula cha nyongeza cha watoto ambacho wamama wa Kitanzania wanakifahamu ni uji.
Sasa labda turudi hapo kabla hujaondoka kwenye swala hilo ambalo linahusiana na watoto. Watoto tunajua wana stages, ambapo umetuambia kwamba watoto wanatakiwa kunyonya mpaka miezi 6 tangu anapozaliwa mpaka miezi 6, alafu ndo wanakuwa introduce vyakula vingine. Sasa kama elimu ya lishe haipiti, unadhani huyu mama ambaye anaweza akamnyonyesha mtoto miezi 6 kweli? Na je, wakati anamnyonyesha ni vyakula gani anapaswa kula? Amekula nani the right food au amekula tu kwa sababu amekula kulingana, kwa sababu tunajua issue za chakula ni issue za accessibility, availability, affordability na issue za utilization. Hebu tuongee kwenye context ndogo tu. Unadhani mama wa Kitanzania ambaye yuko kwenye nyanda za juu kusini huku ambako tunaaminishwa kwamba kuna chakula cha kutosha, anakula vyakula vinavyohitajika kweli kwa hichi kipindi cha kumnyonyesha?
Hapana, hapana. Na sio kwamba hali kwa sababu hivyo vyakula havipo. Hapana, hivyo vyakula vipo, lakini shida ni elimu, shida ni utamaduni, mazoea, tunasema desturi.
Shida ni nini? Okay. Okay.
Mtu amezoea tu, mbona anakulaga hivi na maisha yanaenda. Kwa hiyo haoni uhitaji wa yeye kubadilisha namna anavyokula kwa kuwa ananyonyesha. Yaani kama alikuwa anakunywa pombe kabla, haoni uhitaji wa yeye kuacha ile waini, ile bia kile kipindi anachonyonyesha. Hapana. Kama akitoka zake kazini bia mbili tatu, ninywe kwanza bia zangu mbili tatu ndo nirudi nyumbani, maana yule mtoto ni ananinyonya. Lakini yule mtoto ananyonya nini?
Okay.
Kwa hiyo ni desturi, ni uelewa, ni utayari wa wazazi pia kuwekeza kwenye lishe za watoto wao.